Yake ni ya 32. Ndipo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mungu anasema mutaijua kweli, mutaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kuna watu wako huru, kuna watu wako kwa usherati, uzinzi, kuna watu wako kwa waganga, kuna watu wako kwa pornografia, wako kwa ulevi, wako kwa mugoka. Hauko huru wewe, hauko huru. Uko kwa bangi, uko kwa sigara, uko kwa ushoga, ulesbian. Hauko huru, hauko huru. Ulesbian, hauko huru. Uko kwa chuki, sigara umejaribu kuishinda, imekushinda. Yesu anasema ukijua kweli, Yesu anasema ukijua kweli, ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Uko kwa kifungo gani? Uko kwa kifungo gani? Mdomo wako umejaa matusi, umejaribu kuondoka, umeshindwa. Hautaondoka kwa nguvu zako. Huyo mke unalala naye, hujaoana naye, hiyo ni fornication. Hauko huru. Hujaoa, hujaolewa, unalala na wanaume na wanawake, maandiko yanakuita malaya. Hauko huru, hauko huru. Yesu anasema ukijua kweli, Yesu anasema ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Yesu Kristo ndiyo uzima. Mtu yoyote haendi kwa Baba, mtu yoyote haendi kwa Baba isipokuwa kupitia kwake, isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Na ni lazima utubu, lazima utubu, lazima ugeuke kwa njia zako mbaya. Mungu hapendi njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Mungu haipendi zinaa. Mungu anakuambia ukijua kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Yesu Kristo ndiyo kweli, na anakuambia kuna sharti, lazima utubu. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, akisema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya na uachane nayo, na uachane nayo, alafu muamini, uiamini damu yake, uiamini, uiamini damu yake. Damu yake ilimwagika, damu yake ilimwagika mwanadamu apate ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili uipate na nipate ondoleo la dhambi. Usiishi tena maisha ya mwili, maisha ambayo ni useless, useless life ni maisha bila Kristo, maisha ya zinaa, maisha ya pornografia, maisha ya chuki, maisha ya fitina, maisha ya kulala na mabwana ya wenyewe, maisha ya Kulala na bibi za wenyewe. Useless life, a useless life, vanity, vanity. Ukijua kweli, ukijua kweli takuweka huru. Kweli ni Yesu Kristo. Tubu, uiamini damu yake. Ufunuo 1:5, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Alikupenda na nipenda na akaosha dhambi zako na zangu kwa damu yake. Mungu anataka repentance, repentance and faith in Christ Jesus. Hallelujah.